Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sawa, kama ilivyo kawaida ni kukusogezea stori zote za mastaa unaowapenda na kuwafuatilia ili uweze kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Behind the MIC Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Story kubwa ambayo miongoni mwa story kubwa sana siku ya leo ni pamoja na ukurasa wa Twitter wa Ovo Arena Wembley, ukumbi mkubwa huu ambao unapatikana London, kuripoti kupitia ukurasa wao wa Twitter juu ya tamasha kubwa ambalo wamelipa jina la Celebrating Africa kufanyika Agasti 27, kumtaja Diamond Platnumz kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kutumbuiza siku hiyo. Diamond Platnumz hatakuwa peke yake, atakuwa na Master KG kutoka South Africa, lakini pia SARKODIE kutoka Ghana, ambapo kupitia akaunti yao wameandika "Just announced the Celebrating Africa concert promises to entertain fans this August with back-to-back hits from the heart of the continent of Africa." Then chini waka hashtag Ovo, umeona, na kutaja tarehe ambazo tiketi zitakuwa zinauzwa. So wameposti hii kupitia ukurasa wao wa Twitter, na nikukumbushe tu ni kwamba ukumbi huu unachukua watu zaidi ya 10,000. So can you imagine ni mashabiki kiasi gani ambao watakwenda kushuhudia show kubwa ambayo Diamond Platnumz yuko ndani yake. So hii ni hatua nyingine kubwa kwa Diamond Platnumz, pengine tukamuona kwenye makumbi makubwa kabisa kwa hapo baadaye kama O2 Arena na mingine mingi mikubwa. Nini maoni yako? Ishushie hapo then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I